Mama Kabichi.
Nakuja. Nakuja.
Kwa hiyo hapo mwenyewe ndio umetoka na pointi zako, ukaona huo ndio ushauri wa maana wa kunishauri mimi. Yaani wewe haujawahi kuongeaga pointi kwangu mimi. Sasa nisikilize. Kila sheria zina mipaka yake. Mimi ni kiongozi wa serikali. Siwezi kuingilia mambo ya majukumu ya familia, na ndio maana najaribu kutumia hekima na busara. Sawa sawa?
Kiongozi, uko toka. Usinivunjie heshima sasa. Mimi nina akili zangu timamu ujue. Mimi sio chizi. Mimi mpaka nimekufuata kukwambia hili jambo. Nina maana kiongozi, tukiendelea kuacha vile watu wasizike, kiongozi utapata sifa mbaya kusema ukweli.
Mbona wewe umekuwa kiherehere sana juu ya hili? Wewe linakuhusu nini? Msiba wako. Nimeshakwambia haya mambo hayanihusu. Mimi nasimama panapohitajika kusimamia. Elewa basi.
Sawa. Lakini ungefikiria vizuri ninachokiongea kina maana kubwa ujue mbeleni.
Wewe umetumwa eh? Sasa kawaambia waliokutuma kwamba mwenyekiti hashauriki na akili za kipumbavu. Mimi nafuata akili yangu, sio ya mtu mwingine, sawa? Cha msingi toka hapa nenda pale ofisini kwangu kachukue fagio kanifanyie usafi ofisini kwangu. Ndio kazi yako, sio kunishauri mimi. Kichwa hiki hakishauriwi na wandawazimu. Pumbavu wewe.
Asante kiongozi. Ila usinielewe vibaya. Nilikuwa najaribu tu kukushauri kama kiongozi wangu wa kijiji ili kwa baadaye watu wasije wakakulaumu. Ila kwa kuwa umeamua kusimamia msimamo wako huo, watu wasizike, na wewe umeungana na yule dogo, sawa? Family life, si tutafanyaje? Yetu macho. Kwa hili mwenyekiti.
Wewe huwezi kunishauri mimi, kazi yako kufanya usafi ofisini. Sawa sawa? Toa viguu vyako nenda kafanya usafi kule.
Ni kweli hicho kitu ambacho unachokizungumza baba yangu, lakini kusema ukweli mimi sina imani kabisa na mama yangu. Labda nikwambie kitu kimoja baba, kuna mambo ambayo yanaendelea pale nyumbani kwetu. Kiukweli kila nikiyachunguza nayaona hayako sawa kabisa, na ndio maana nimeleta hili swala kwako.
Jifunze kukabiliana na matatizo yako mwenyewe. Mimi tayari kwa upande wangu nilishamaliza. Yule binti tulimlea kama wazazi wake katika misingi na maadili sahihi, akakua, tukakuozesha. Sasa yule ni majukumu yako, lakini ya kushangaa, yani unakuja unajitilisha tilisha huruma na kutaka kunipa mimi mkweo majukumu ambayo hayanihusu. Umeona wapi? Yaani mtu tukuozeshe, alafu tena mizigo yako tuje kuibeba sisi kwa misingi gani? Eh? Pambana na hali yako kijana, huo ndo wanaume. Ukisikia ukubwa na utu uzima ndo huo. Hivyo unavyofanya sio sahihi kabisa, unanikwaza.
Samahani kama nitakuwa nimekosea mzee wangu, ila hilo alikuwa kusudio langu. Na kitu kingine usichokijua babangu, maisha ya mke wangu Suzi yapo kwenye hatari kubwa sana, na nikijumlisha na hizi ndoto ambazo naziota mara kwa mara, nakosa ujasiri babangu. Inafikia stage mpaka naogopa baba.
Unajua neno ningejua huja baada. Na kimsingi mimi hapa wewe unanichimba, wewe unanichokonoa chokonoa, lakini hakuna neno ambalo mimi sijawahi kulisema. Lakini kwa mazingira mimi sitakiwi kuingia sana kwenye upande wako, lakini kila kitu nimeshasema, ila wewe uwezo wako wa kung'amua ni mdogo. Na kuongezea kwa ziada, yule mama yako yule ni zaidi ya binadamu. Sasa wewe mwenyewe tafakari, afu utajua nini cha kufanya. Usinichimbe zaidi ya hapo.
Lakini baba,
Lakini nini? Mbona unakuwa uelewi? Hivi niongee vipi utakuwa wewe ubongo wako utauchekecha na kushughulisha uweze kuelewa? Hebu naomba niache bwana mdogo. Mimi nimeshakuozesha binti yangu. Lile ni jukumu lako wewe. Kwa hiyo sitaki.
Mama bibi mbaya.
Suzi! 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 Suzi!
Kitu hapa. Kiko wapi kile?
Hawa pumbavu wenzako wako wapi?
Mwenyekiti, na kuheshimu. Alafu kumbuka hapa hapo kwenye mji wetu. Naweza nikakufanya kitu chochote kile.
Sandra, unanitukana mimi? Umenisahau? Nikukumbushe, si ndio? Unanijua vizuri kabla ya kuwa mwenyekiti niliwafanya nini katika familia yenu. Sasa umenisahau, nitakukumbusha. Huo mdomo wako uwapelekee watu wengine, sio kwangu mimi. Wana wazimu.
Oh. Wewe umenipaka mafuta, si ndio? Kwa hiyo nataka kusema wewe hujanitukana. Afu sikia nikwambie wewe baba. Sikuogopi. Tena naomba ukome na uondoke hapa. Usije ukasababisha mambo mengine kabisa, kwa sababu nakuheshimu. Naomba endelea kulinda heshima yako hivyo hivyo, usitake nikuvunjie heshima.
Aha, kumbe wewe jeuri. Wacha sasa ukutane na jeuri mwenzako. Hii familia inaonekana ya kishenzi, wewe pamoja na familia yako wote. Sasa nitawaonyesha mimi nani.
Kwenda bwana huko utamuonesha nani wewe? Usovaa suruali kwa kiunoni, kazi kuzurura tu, kufuatilia mambo ya watu wasiokuhusu. Hivi unatuliaga kwako wewe?
Najua pa kukushika. Nafufua makaburi. Maji utakuja kuitama.
Mtizame. Mzee zima ovyo. Kusumbua watu tu akiwa wametulia.
Nilo, mbona ueleweki? Kwani kuna msiba afu unazurura zurura, sio vizuri ujue unavyofanya hivi.
Chenga, yani lazima mimi nisiwe sawa. Namtafuta mzee mmoja.